Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na tukio ambalo amelifanya huyu hapa si mwingine bali ni Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny. Bwana Rayvanny bwana amefanya jambo ambalo kiukweli limewashangaza, limewagusa na limewafanya watu wengi sana waone kwamba kama vile jamaa sasa hivi anaelekea sehemu ambazo kidogo yani kama vile sio yeye, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny anaga hii mikato au hii michongo huaga hana, na hata hivyo amekuwa akipaza sauti yake akiwa anamsema vibaya Harmonize kutokana na vitu hivi hivi ambavyo yeye leo hii amevifanya. Hii ni kufuatia kwa video ambayo imetrend huko mitandaoni ikimuonyesha Rayvanny akiwa anafanya vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana walishavizoea, alikuwa akivifanya mara kwa mara Harmonize. Pointi yangu ni kwamba Rayvanny bwana alikuwa anamsema sana, kama unakumbuka vizuri, moja kati ya pointi ambazo alikuwa anazitumia Rayvanny kumwandama Harmonize ni issue nzima ya kwamba alikuwa anadai kwamba Harmonize anavuta bangi na vitu vingine kama hivyo, akawa anamwambia kwamba bangi mbili tu unajiona Tupac. Maona hiyo ilikuwa ni moja kati ya pointi ambazo Rayvanny alikuwa anazitumia kwa ajili ya kumwandama Harmonize. Sasa kitu ambacho kimejitokeza bwana hivi karibuni ni kwamba Rayvanny bwana ameonekana na yeye pia akiwa anavuta mioshi, yani masigara, yani mioshi mingi, na kitu ambacho alichokuwa anakivuta ni kama vile alikuwa anakificha ficha hivi, alikuwa hataki watu wajue ni nini hasa ambacho alikuwa anakitumia wakati huo, yani alikuwa anavuta nini, yani kitu gani alikuwa anakivuta Rayvanny, alikuwa nadhani hataki watu wajue, lakini tumeangalia na tumeangalia vizuri sana, hatujafahamu pia vile vile ni kitu gani, lakini watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba Rayvanny anazidi kumkopi Harmonize, kwa sababu Harmonize hizi ndo zimekuwa kama vile ni swag zake, huwaga ni mtu ambaye anavuta masigara sigara na nini, yani mioshi mingi. Sasa imewashangaza watu wengi sana kumuona Rayvanny pia amefanya hivyo, na hiki ni kitu ambacho kimeshazoeleka kwa Rayvanny, amekuwa akimkopi amekuwa akikopi lifestyle sana ya Harmonize kwa muda mrefu mno, na ni kitu ambacho tumekuwa tukikiona na watu wengi sana wamekuwa wakipaza sauti kuhusiana na swala hilo kwamba Rayvanny anajitahidi sana kupita na upepo wa Harmonize, yani anajitahidi sana kufanya vitu ambavyo Harmonize anavifanya, au sometimes huwaga anavuka mpaka mipaka, anaamua kumsema au kumtupia vijembe Harmonize. Sometimes huwaga mpaka wanasemana live kabisa, huwaga anapost katika Insta story na kuonekana kabisa live alikuwa akimtupia madongo Harmonize. Lakini sasa kitu kingine ni kwamba amekuwa mpaka akikopi lifestyle ya Harmonize. Harmonize akionekana yuko karibu na msichana fulani, basi na yeye pia anajitahidi kuwa karibu na msichana huyo huyo. Harmonize akifanya kitu na yeye pia Rayvanny anajitahidi pia kufanya the same thing. Na hata hii issue ya yeye Rayvanny kuonekana akiwa anavuta mioshi nini, ni watu wanadai kwamba hii imetokana na influence au impact ya mtu mzima Konde Boy. Sasa hii video bwana ambayo imesambaa huko mitandaoni ikimuonyesha Rayvanny akiwa anavuta mioshi hiyo, watu wameanza kujiuliza na comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Watu wengine wanasema kwamba Rayvanny ameanza kama vile kudata, amechanganyikiwa kidogo baada ya kumuona Paula ameolewa, hivyo basi moja kwa moja imempelekea yeye pia ajiingize katika michongo hiyo hapo ya kuvuta misuba na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya issue ambazo zimesambaa kwa mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page wamepost hapo wakaandika, wameposti video ya Rayvanny akiwa anavuta hiyo misigara, na hii ni video ambayo imesambaa, yeye mwenyewe Rayvanny aliishare kupitia Snapchat yake. Wakaandika hapo kwamba bwana soon na yeye pia ataanza kukohoa. Umeona? Yani kwamba ameona kabisa kwamba alikuwa anamkopi Harmonize, na wenyewe pia wakasema kwamba soon na yeye pia Rayvanny ataanza kukohoa. Alafu hapa chini wakaandika kwamba Rayvanny tangu asikie Paula anaolewa tu ameanza mpaka kuvuta bangi, maskini ya Mungu, tumuombee kwa Mungu, Rayvanny anaelekea pabaya. Umeona, watu wengine wameona kama vile ni stress kwamba Rayvanny bwana anakula mioshi na huyu amesema hivyo, lakini hakuna uhakika kwamba ni kweli au vipi, lakini inasemekana hivyo. Umeona bwana. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Sheila 25 amesema kwamba bwana, kiukweli tunahitaji nyimbo kutoka kwao jamani, yani wanahitaji nyimbo kati ya Rayvanny na Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, nadhani mwaka huu watu watacheka sana, nadhani kweli tembo sio kumchezea kijana, na yeye pia ameshapotea. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba Rayvanny alianza kuvuta mizunde kabla hata hajaingia WCB, kwa hiyo hiki kitu kwa watu ambao wanamfahamu Rayvanny hawashangai. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, hawa wanafundishwa na Diamond, ila Mondi havuti hadharani. Umeona? Haya bwana. So kuna mtu mwingine hapa anasema kiukweli, alafu akitoka hapo anaanza kusema kwamba Hamu anavuta bangi, sasa yeye mwenyewe sijui anatumia nini hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama anavuta kijiti cha Songwe, ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anasema sasa amesema anamsemaga Konde wa nini wakati yeye mwenyewe pia ni mvutaji. Hii ni huruma.
Hatimaye na yeye leo ameamua ajiweke wazi kuwa anatumia hivi vitu. Kuna mtu amesema huyu dogo ni mshamba alafu ana wivu sana. Huyu anaitwa Monica Theodori 7 ameandika hivyo kwamba huyu dogo ni mshamba alafu ana wivu sana. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize utatuulia vijana kaka, wanahangaika mno. Unaona eh? Okay, so hivyo ni vitu ambavyo vimetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Lea 7807 naye pia amesema kwamba my brother Harmonize unatuharibia vijana mpaka sasa hivi huyu paka na yeye pia anajiona 3 pack sio poa. Okay, umeona bwana. So hivyo ndivyo watu walivyokuja ku comment kuhusiana na hiyo video ambayo ilikuwa inamuonyesha Rayvanny akiwa anakula misuba. Comment ni nyingi kama nilivyokuambia kuhusiana na issue ya watu kuhusisha kwamba Rayvanny ameonekana akiwa anavuta hiyo misigara kutokana na stress za kuachana na kutokana na stress za kuachana na za Paula kuolewa. Watu wamesema kwamba bwana mdogo mdogo hivi hivi wanaanzaga. Kwa mtu mwingine anasema bwana ndio maana halisi ya usimtusi mamba kabla hujavuka mto. Alimtukana sana mwenzie eti anavuta bangi, kwa hiyo yeye hapo anavuta mawe. Amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli hii ndo ameloa the movie. Kwa mtu hapa anasema bwana hicho kitu anachokivuta hapo Rayvanny ndio chenyewe. Kwa mtu mwingine hapa anasema kiukweli usifanye masiara kabisa na mapenzi, kijana anaanza kupotea. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa atavuta mpaka mkanda. Kwa mtu hapa anasema bwana mwenyewe hajui kuvuta, acha tu aanze kujifunza. Kuna mtu hapa amesema kila kitu huyu jamaa anamkopi Makonde, huyu anaitwa Lesbon 37 4. So hizo ni comment za wadau huko, watu wanasema kwamba huyu jamaa kila kitu anamkopi Konde. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kwani dada wa Tanga si alirudi? Ameuliza kwamba yani kama watu wanahisi kama vile Rayvanny amechanganyikiwa au ameanza kudata kidogo kutokana na vitu ambavyo vimetokea mpaka ameonekana akiwa anavuta misuba, watu wanasema kwamba ni stress za Paula. Sasa huyu amekuja kuuliza hapa kwamba je, dada wa Tanga si alirudi? Anamzungumzia Faima kwa sababu yeye ndiye mwanamke wa Kitanga ambaye ni mwanamke wa Rayvanny na tayari wameshazaa naye mtoto mmoja. Inasemekana kwamba sasa hivi ana ujauzito. Sasa hizi issue za stress za Paula sijui zinatoka wapi, wakati yeye na Faima inasemekana kwamba walikuwa tayari wamesharudiana. Umeona bwana, so mambo kiukweli ni mengi. Mambo ni mengi, lakini still bado tutaendelea kulifuatilia hili swala kwa ukaribu kabisa. Tutafahamu kwamba je, Rayvanny kitu ambacho alichokuwa anakitumia pale kweli ni mzunde au ni nini? Na kama ni mzunde basi tutakuja kukupa mrejesho, lakini kwa sasa hivi inaaminika kwamba ni sigara, so to stay humo kwanza mpaka mambo yatakavyozidi kubadilika huko mbeleni. Lakini pia vile vile ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba hizi tabia ambazo kidogo sio nzuri ambazo zimeanza kujionyesha kutoka kwake Rayvanny, unahisi kwamba ni kutokana na Paula kutangaza kuolewa au la? Yani ni stress za Paula au vipi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.